Mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama, unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo. Lakini all in all nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo. Yaani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivyo, kwa hivyo unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform, sio?
Na wimbo na perform kama kawaida.
BASATA bado hajakucheki.
Hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Mimi nadhani hilo nililijibu hilo. Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali, naomba lisiulizwe tena.
Sawa, sasa leo Haji amefanya interview Manara.
Amesema yeye.
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiacha sijaachika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma anacho yeye, yani kwamba Zailisa yuko naye yeye, wewe hata uongee unavyoongea.
Mwanamke yuko kwake.
Kwanza hea, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara.
Amefanya interview.
Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Angalia huku. Hili sio la polisi.
Angalia huku, angalia huku.
Dulla, angalia huku kwetu.
Angalia huku.
Dulla, angalia huku kwenye kamera.
Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kwa kauli kama hiyo?
Angalia kamera. Dulla, angalia.
Hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona waandishi, sawa? Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye haja aliona.
Lakini hata juzi Haji alizungumza juzi kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Sasa mimi naomba tusizungumze kitu ambacho hatujakiona. Kwa hiyo naomba tuishie hapo.
Kuna interview juzi alifanya.